Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, niko tayari kuweza kupita kwenye video mpya ambayo Rayvanny ameshirikishwa na Maluma, lakini pia ni moja kati ya video ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu. Najua wewe pamoja na wengine ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona, wote kwa pamoja tuna uwezo wa kusimama na kusema ni moja kati ya kazi ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana. Sasa video tayari imetoka, na kwa upande wa video kutoka kwake imetoka majira ya usiku sana Tanzania, lakini kwa nchini kwao huenda labda ilikuwa ni majira mazuri sana, ndio maana pia akawa amelazimika kuweza kuitoa. Lakini pia tunatambua kwamba Maluma ni mtu ambaye habahatishi kazi zake, amekuwa akiachia kazi kulingana na namna ambavyo ukubwa wake upo. Kwa hiyo anapofanya jambo anakuwa analifanya kwa ukubwa tena sana. Video mara baada ya kuweza kutangazwa siku ya jana, leo finally usiku wa kuamkia leo imeweza kuachiwa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa YouTube. Na akaunti ambayo imetumika kuweza kuachia hii video ni akaunti ambayo inamilikiwa na Maluma mwenyewe. Maluma akaunti yake ya YouTube ni akaunti ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 27. Milioni zaidi ya 27. Na naposema milioni zaidi ya 27 namaanisha milioni zaidi ya 27. Kwa hiyo ni moja kati kwanza ya akaunti kubwa kuliko kawaida, na ni moja kati ya akaunti pia ambazo zina nguvu ya kufanya kazi kuliko kawaida, na ni moja pia kati ya akaunti ambazo tukisema tunazitaja zile akaunti kubwa, basi akaunti ya Maluma hatuwezi tukaipuuzia hata siku moja. Ni moja kati ya akaunti ambazo ni kubwa na zina idadi kubwa pia ya wafuasi kwenye mtandao huo. Kwa idadi kamili ya subscribers ambao tayari wameifollow hii account ama wamesubscribe ni subscribers milioni 27.8. Unaweza kuona kwamba tayari ni account ambayo ni kubwa, ina wafuasi ambao ni wengi, lakini pia ni miongoni mwa account ambazo zina nguvu sana kuliko kawaida. Na upande wa hii account ni kutajia idadi kwanza ya video ambazo zimefanikiwa kuwa na watazamaji wengi. Ye Maluma ni tofauti na wasanii wengine, hana popular video. Yani hana video ambayo ukiingia unaweza kusema kwamba hii ndio video ya kwanza yenye watazamaji wengi kuliko video zote. Hana hilo. Yeye video zake ziko random, lakini amezipangilia kwa namna ambavyo yeye binafsi alikuwa amepangilia. Nikusomee video tano tu ili uamini kwamba ana kazi zenye watazamaji wengi kuliko kawaida. Video ya kwanza ambayo naanza nayo ni video ambayo imetoka hii ni miaka 6 iliyopita. Video hii ina watazamaji wapatao bilioni 1. Lakini pia video ya pili ni video ambayo ilitoka miaka 5 iliyopita. Hii video ina watazamaji pia wapatao bilioni 1. Video ya tatu ni video ambayo imetoka miaka 5 iliyopita. Hii video ina watazamaji bilioni 1.2. Video ya nne ni video ambayo imetoka miaka 3 iliyopita. Video hii ina watazamaji wapatao bilioni 1.5. Video nyingine tena ya tano, nitakusomea sita tu maana ziko nyingi. Hii ni video ambayo imetoka miaka 4 iliyopita. Video hii mwana HAS_BILLION ina watazamaji wapatao bilioni 1.7. Na video ya mwisho, simaanishi ya mwisho humu ndani, ya mwisho mimi kuisoma, ni video ambayo ilitoka miaka 4 iliyopita. Hii video ina watazamaji bilioni 2.6. Unaweza kuona ni msanii wa aina gani, ana ukubwa wa aina gani, ana ushawishi wa aina gani. Kwa Tanzania, msanii ambaye tunamtegemea sana ni DiamondPlatnumz, kama msanii ambaye ana subscribers wengi na ana watazamaji wengi. DiamondPlatnumz ni msanii mwenye subscribers milioni 5.86 na ndo msanii mkubwa pekee kuliko msanii mwingine yoyote ile kutokea Tanzania ambaye ana wafuasi wengi. Lakini pia idadi yote ya watazamaji, yani total views ambao wanao, DiamondPlatnumz ana idadi ya watazamaji ambao ni 1B, yani 1 billion, ambao idadi hao ya watazamaji ni sawa tu na kazi moja ya Maluma ambayo ilitoka miaka 6 iliyopita yenye 1 billion. Nimekusomea kazi 6 ambazo hizi zote zina watazamaji wa kutisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Maluma sio mwanamuziki. Maluma ni super mwanamuziki, yani ni noma na nusu. Kama tunasema idadi ya wanamuziki wakubwa kwa Tanzania hakuna, kwa sababu idadi yake ya wafuasi ukijumlisha Watanzania wote ambao sisi tunao, ukawajumlisha wote Watanzania 10 wanamuziki wakubwa, hawawezi kufikisha video moja ya Maluma yenye 2.6 billion. Ukijumlisha Rayvanny, Harmonize, Alikiba, Zuchu, Lavalava, Mbosso, Abdukiba, Marioo, Nandy, ukajumlisha wote, hata DiamondPlatnumz ukamjumlisha ndani, bado hawana uwezo wa kufikisha video mbili za huyu, ama hata hii moja yenye 2.6 billion ni ngumu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Maluma ni msanii ambaye amekuwa na level kubwa isiyoweza kuelezeka. Lakini kwa upande wa video pia ambayo ameipush, ambayo amemshirikisha Rayvanny, hii video ni video ambayo imetoka majira ya usiku. Sasa hivi ninavyoongea inasoma masaa 7 ikiwa imeachiwa. Na kwa hii video wakati tunaiandaa, ambao unaisikiliza, imeandaliwa majira saa 4 kamili asubuhi ya Tanzania. Sasa piga mahesabu, saa 4 kamili asubuhi ya Tanzania kwao ilikuwa inasoma tayari masaa 7. Kwa hiyo ukisema unatoa sasa hapo ili uweze kupata kwamba wao wametumia muda gani kuweza kuitengeneza na wameitoa saa ngapi, ukatoa kwa hayo masaa 7, ni kwamba hii kazi imeachiwa saa 9 za usiku. Yaani hapa hakuna bali alikuwa ameshika simu. Hata mlinzi ambaye analinda tayari alikuwa ameshaanza kushikwa na usingizi, na ameshaanza kuhitaji kama kulala hivi, kwa sababu ilikuwa ni majira ya usiku wa manane ambao hauelezeki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unapokuja kumtaja Maluma, unamtaja mtu ambaye ni mkubwa, unamtaja mtu ambaye ni mzito, lakini pia hata wakati ambao ameachia kazi ni wakati mzito. Saa 9 za usiku mwana HAS_BILLION, can you imagine? Saa 9 za usiku ndo anaachia kazi. Serious. Lakini ndio hivyo. Na kwa upande huo, mbali na kwamba ameachia usiku wa manane ambapo wana HAS_BILLION ni mashabiki wa Rayvanny na watu wengine wote walikuwa wamesinzia. E bwana, asikwambie mtu, hii kazi ndani ya masaa hayo 7 tayari ina watazamaji wapatao 255,000. Na kwenye trending tab ya Tanzania tayari inashikilia nafasi ya 26. Na imani ya kwamba itazidi kusonga, itazidi kuja mbele na watu watakuwa na enjoy kadri muda ambavyo itakuwa unaendelea pia, na ni moja kati ya vitu ambavyo naviamini ya kwamba vinaenda kujitokeza. Kwa hiyo Maluma unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo ana nguvu, lakini kinachothibitisha kwamba ana nguvu ni likes. Yaani hii video toka imetoka ina likes zaidi ya 35,000. Na mwanahazibiro ni cha kushangaza zaidi. Yaani hapa ndo ambapo unaweza pia ukashangaa. Ina dislike 11. I mean 101. 101. Kwa hiyo dislike hazifanani hata kidogo na hizi ambazo tunaziita likes. Na kwa wale ambao ni wana mahesabu, wale ambao hawakukimbia shule kama mimi, ambao walikaa darasani mpaka wakisha kwamba mwalimu anachoka mwenyewe anaondoka, wanaweza pia wakaungana na mimi. Ukisema unatafuta asilimia ya watu ambao wamedislike, ni kwamba hii kazi imekuwa disliked na watu ambao wamebeba asilimia zipatazo 9.29, ambapo tukisema tunachukua asilimia 100 tukatoa na hawa watu ama hii asilimia, ni kwamba asilimia 99.71 wamependa kila ambacho amekifanya Maluma pamoja na Rayvanny. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo hii kazi ilivyofanyika, watu wameweza kuipokea kwa ukubwa wa hali ya juu. Lakini pia kupitia hizi slide ambazo unazitazama kwenye hii video, sio video by the way, ni slides. Kupitia hizi slides ambazo unazitazama ni kwamba wimbo umefanikiwa kuwa na urefu wa dakika 3.13, na kwenye hizi dakika 3.13 watu wameweza kutazama kwa average zaidi ya dakika 3.1. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani pia ambavyo watazamaji wamejitokeza kuweza kupenda kwa kiasi kikubwa na wakaufuatilia mwanzo hadi mwisho, ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya ishara kuonesha kwamba wimbo umekubalika, mapokezi yamekuwa ni mazito na watu wameappreciate kile ambacho pia ameweza kukifanya. Ndio maana pia amempa nafasi ya kuweza kufuatilia kwa kiasi kikubwa zaidi. Mwana HAS_BILLION, mimi kazi yangu huwa ni kuhakikisha kwamba ninakusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na ninafanya hivi kwa sababu pia natambua Mwana HAS_BILLION wewe ni sababu ya mimi kuwa nasogeza hizi update, na nitakuwa nafanya hivi pia masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Ninachohakikisha nakifanya ni kuhakikisha pia unazipokea hizi update zote ambazo nakuwa nimezileta kwa ajili yako ili uendelee kuzipokea 24/7. Huyo ni Maluma. Sijajua kwa upande wako wewe una lipi la kuongea. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kukupa hii habari, na naamini ya kwamba tayari Mwana HAS_BILLION umefahamu ni kwa namna gani ambavyo wimbo umekuwa na mapokezi makubwa, namna Maluma ambavyo amekubalika na namna ambavyo pia watu wanazungumzia huu ukubwa ambao yeye anao. Mimi nitakuwa naendelea kukuweka karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea, na nitakuwa nafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,